Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mtazamaji wa channel tupendwa MTAVASSY TV Online. Karibu sana. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia ziada rehema mtume wa umma na mitume iliyotangulia, pia niseme tu ya kwamba wewe ambaye umeona usingizini kana kwamba unakidhi haja kubwa, hiyo ni riziki ya halali kuipata. Utapata riziki ya halali. Kinyesi ni riziki ya halali ambayo utakuja kuipata. Kwa hiyo wala usitishike, usiogope. Ukiota ndoto ya namna hii, maana yake unapata riziki ya halali, utapata pesa ya halali. Hiyo ndiyo maana ya mtu ambaye ameona katika ndoto kana kwamba yeye anakidhi haja kubwa. Sasa mtu amelala katika chemba ya choo au katika karo la choo, katika sinki la choo, nini itajulisha maana yake? Maana yake ni kwamba abadilishe mfumo wake wa maisha, aende katika mfumo mwingine, ataona upatikanaji wake wa riziki unakwenda vizuri. Kuna njia ambayo yeye mwenyewe anatumia kujipatia riziki, lakini njia sio sahihi upande wake. Aidha ni kwa sababu ya kiilmu, aidha ni kwa sababu tu ya mazingira ya maisha ya wakati huo. Inawezekana ikiwa ni njia sawa huko nyuma alikotoka ikimpatia riziki, sasa hivi Mwenyezi Mungu aibadilishe mfumo wake wa maisha, ahame kutoka kwenye mfumo huo, amekalia riziki zake mwenyewe huyu mtu, abadilishe system ya maisha, ataona mambo yanakwenda vizuri. Unajua mambo mengine katika ndoto huwa yanafurahisha sana. Kuna vitu haviwezekani katika hali ya kawaida, lakini kwenye ndoto huwa vinawezekana. Kwa mfano, mmea kula mmea mwenzake, tena tit for tat hivi, sio kwamba umesuguana sijui, hapana, imekula moja kwa moja hivi. Lakini hizi zina maana sana katika ndoto. Katika watu waliosoma usulul ahlami wanafahamu haya mambo, usulul ruya, wanaona haya majambo na wanajua nini nazungumza. Sasa basi nikwambie wewe ambaye umeota ukiwa umelalia karo la choo au sinki la choo, ya kwamba tafsiri ya ndoto yako hiyo, tafsiri nyepesi tu kwamba badilisha mfumo wako wa maisha, riziki itakuja, au la basi acha usengenyi, riziki yako itafunguka. Inawezekana una tabia ya kusema mambo ya watu, acha. Ukiacha riziki itafunguka. Mtake msaada Mwenyezi Mungu ili awe ametunyoshia majambo pamoja. Karibu tena katika kipindi kingine cha tafsiri za ndoto.